Sultani Marenda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tandika. Lakini leo nipo katika zoezi la usafi. Lakini waambie wananchi wangu wa kata ya Tandika, wako watu sasa hivi wanajidanganya. Hali yetu ya kipindupindu katika kata yetu imekuwa mbaya. Tushafikia tuna wagonjwa zaidi ya 20. Sasa kuna watu sasa hivi wao wanawafanya watendaji na maafisa afya wasifanye kazi vizuri kwa kusingizia tuna uchaguzi mbele yetu wa serikali za mitaa. Niwaambie hao wanaosema kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, hao wananchi wetu wanakufa. Kama wananchi wanakufa, huyo mpiga kura atakuwa nani? Kwa hiyo mimi nawaomba maafisa afya, maafisa watendaji, tushughulike na swala la usafi bila ya kujali jinsia au watoto au mazee. Kwa pamoja wote tushirikiane kwenye usafi, tuhakikishe kwamba kipindupindu katika kata yetu ya Tandika tunakiondosha. Lakini tukisema kwamba maafisa afya watu wawaache tuwaendelee kufanya uchafu eti kwa sababu ya uchaguzi, watu wetu tutawaua. Tukiwaua watatupigia kina nani kura? Hili narudia ili wananchi wangu wajue kwamba hali tuliyokuwa nayo ni mbaya. Jumamosi iliyopita tulikwenda Kilimahewa kuangalia wagonjwa 9 wametoka katika nyumba moja. Alafu wewe unasema kwamba tusishughulike na usafi huo, mabibi afya wakalale majumbani kwao. Wale 9 si wanaondoka? Wakiondoka wale nani atatupigia kura? Naamini tukiwa vizuri kwenye kuhakikisha kwamba tunafanya usafi vizuri, kipindupindu kitaondoka na raia wetu watabaki salama na uchaguzi tutafanya salama. Kwa haya maneno machache nasema asanteni sana, niwashukuru sana, asante.
Jina langu mimi naitwa Azizi Kiaka, mwenyekiti wa chama tawi la Tandika. Tuko hapa kwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuitikia zoezi la usafi, kwani kwa kuzingatia kwamba sisi kila Jumamosi ya wiki ya mwezi tunafanya mara 4 ama mara 5. Kwa hiyo lakini sasa hivi kulingana na mazingira ya hali ya hewa hii ya mara magonjwa ya kipindupindu, takataka zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tumeamua kwa makusudi kabisa tuzibue na mitaro, unaona, kwani isipozibuliwa mitaro hii inaweza kwenda kutupelekea kuharibu na miundombinu mingine ambayo serikali imeamua kuijenga. Kwa hiyo nasema wito wangu katika maeneo yetu haya, wafanyabiashara, wakazi wa Tandika, sote kwa pamoja na vyama tofauti, unaona, tushirikiane kwa pamoja, tuiweke Tandika yetu katika mazingira safi na salama, kwani usafi ni wa kwetu wote wananchi, na anasema usafi unaanza na mimi mwenyewe. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, serikali ya mtaa, kata, kwa sababu tupo hapa kwa usafi wa mwisho wa mwezi huu, tunashirikiana pamoja na kata mzima, kwa maana mitaa yote 6, pamoja tukishirikiana na mwenyekiti wa kata wa chama na mheshimiwa diwani wa kata ya Tandika.
Kwa jina anaitwa Ali Abdalla Mkumba, ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Kilimahewa, kata hii ya Tandika. Kata hii ya Tandika tumejipangia sisi wananchi pamoja na serikali baadhi ya mikutano yetu, hakuna vyama vya siasa wala wote ni wadau kwa ajili ya kuondoa uchafu. Na uchafu ni sio mzuri hasa kwa kipindi hichi cha mvua na wakati huu wa kipindupindu. Kwa hiyo tumekubaliana sisi kwamba katika kila Jumamosi moja tunaenda katika mtaa mmoja, tunakwenda kufanya shughuli ya usafi. Tunahakikisha kama unavyoona ndugu mtangazaji, maeneo haya ya mtaa wa Usangi, mimi mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa nipo hapa na baadhi ya wadau na wafanyabiashara na watu wengine kadha wa kadha, pamoja na wananchi wanayetuzunguka katika maeneo yetu. Kadhalika wiki ijayo tutakuwa katika mtaa wa Kilimahewa ambao ndio mtaa wangu mimi, napo tutajitolea na tutatangaza ili mitaro iwe safi kuisaidia serikali, pamoja na baadhi ya majumba watu watoke wafanye usafi, lakini na wale wakandarasi tulio hapa dhamana waweze kuzitoa hizi takataka kuzipeleka sehemu husika. Hali ya kuwa kipindi hiki ni kipindi cha mvua na kule dampo inajaa, lakini watusaidie kwa usafi wa siku ya Jumamosi, kwa sababu ni sehemu ambayo inaweza ikaleta tija katika maeneo yetu.
Usafi haumchagui siasa wala mtu wa chama wala nani, tutakufa kwa sababu kipindupindu akimwangalii mtu. Kwa maana hiyo tumekubaliana tunafanya usafi. Kwa hiyo tunachokiomba wadau wote, wananchi wote na watu wote katika maeneo pamoja na wafanyabiashara, tutoke tufanye usafi siku za Jumamosi na siku za kawaida. Tusifanye usafi siku ambayo labda amekuja mkubwa kutoka juu, kumbe sisi wenyewe tunaweza tukafanya usafi kama mtangazaji jinsi vile unavyoona.
Kwa majina naitwa Asmini Ali Galumbine, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tandika. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumeamka salama, tuko katika zoezi la usafi katika mtaa wangu wa Tandika. Nawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kuja kufanya usafi. Ili zoezi la usafi kwetu sisi limekuwa ndo mwanzo katika mtaa wetu wa Tandika kuanzisha zoezi la usafi la kila Jumamosi. Baada ya hapo viongozi wa kata na wa chama wakashauri kwamba ili zoezi liwe katika mitaa husika. Ina maana kila Jumamosi tunaenda mtaa fulani, tunafanya usafi, tunaingia hivyo mpaka tunazunguka kwetu. Lakini kwa pamoja tunashirikiana na viongozi wa chama na serikali kushiriki kwenye zoezi la usafi na linakwenda inavyopaswa. Na leo tarehe 27 siku ya Jumamosi limefanyika katika mtaa wangu wa Tandika. Na tumejitokeza wengi wananchi na wafanyabiashara katika mtaa wangu na tumefanya usafi mkubwa sana, kwa sababu tunajihadhari na tatizo la ugonjwa wa kipindupindu ambao umeingia katika kata yetu ya Tandika. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana viongozi wangu wa serikali na wa chama katika zoezi hili la usafi. Baada ya kusema hayo, napenda kuwasilisha. Asanteni sana.